Na lengo hasa kwa wakati huo ilikuwa ni kutoa huduma kwa wagonjwa.
Hapana,
Tuna hospitali Nyakahanga, tuna hospitali Ndorage, tuna hospitali Mugana, tuna hospitali sijui wapi.
huyu alilipia, nilipeleka jina moja la mvulana.
Sasa wagonjwa ambao walikuwa wanakuwa wako critical, hawawezi kusafiri kwenye gari kwa muda mrefu.
Kati ya Odeta na Diana, kuna Diana na Odeta.
Wanatolewa huko kwa magari, wanaletwa mpaka hapa, wanapandishwa kwenye ndege, wanapelekwa kwenye hospitali kubwa kama Muhimbili, KCMC, Bugando, hospitali kama hizo kwa ajili ya matibabu zaidi.
Kuna Diana hapa? Ah ah.
Hasa mwanzoni lengo lilikuwa hilo.
Ah ah. Ah ah.
Na kiwanja chenyewe kilikuwa kifupi tu cha kiwango cha Molam. Nikisema kiwango cha Molam nafikiri mnanielewa.
Yaani kati ya hakuna mwanafunzi anaitwa Diana hapa.
Kwa hiyo kiwanja kilikuwa na mita 1240 kwa ajili ya kuwezesha ndege ndogo ndogo tu.
Kuna mdada mmoja kwa ajili ya kwenye mpira wa
Lakini baadaye yakajitokeza mahitaji ya watu kusafiri kwa ndege.
Odilo. Naam. Wewe Odilo, kusomea hilo jina la huyo mwanafunzi dada huyo aliyesifu huyo ni nani?
Unajua Bukoba watu tuna pesa, si ndio? Na watu wanatumia pesa yao.
Anawajua. Yule dada pia mlipia jina
Kwa hiyo watu wakahitaji kusafiri kwa ndege.
mwanafunzi mtoto wa kike huyo msichana.
Tulianza na ndege ndogo tu, Cessna 208 yenye uwezo wa kubeba abiria 6.
Kuna deni hapa JNC sio JNC. Yuko hewani.
Cessna 206 yenye uwezo wa kubeba abiria 6.
Odeta gari nyingine.
Ilikuwa inabeba abiria, inapeleka Mwanza, inarudi, inakuja na abiria, inakwenda tena inapeleka wengine, hivyo hivyo shunting mara 4 mara 5 kwa siku.
Odeta, mwambie Odeta. Odeta. Haya, kwa ni watatu hao ndio wamelipia.
Lakini mahitaji yakawa ni makubwa, halafu watu wengi hawakupenda kile kidege kidogo. Tukapata ndege nyingine, Cessna 608, 208 yenye uwezo wa kubeba abiria 12. Tumeitumia hiyo ikawa inafanya shunting, inakwenda inarudi, bado mahitaji yakawa makubwa. Tukapata ndege nyingine Cessna Reti 410. Reti 410 yenye uwezo wa kubeba abiria 19 na marubani wawili na wahudumu wawili. Tumetumia hiyo ndege inakwenda mara tatu mara nne, bado mahitaji yakawa ni makubwa. Kiwanja ni kifupi, tunafanyaje? Ukaja mpango wa kupanua kiwanja. Kwa wale wenyeji wa mjini, kama mlikuwepo miaka 2008, 2009, hapa kulikuwa kuna mlima hapo. Kulikuwa kuna shule ya Tumaini, kulikuwa kuna mlima. Ulikuwa ukiwa huku huwezi kuiona ile shule. Huu mlima ukavunjwa, na huku kulikuwa kuna eneo kuelekea kwenye maji, ilikuwa halijatengenezwa, likatengenezwa, akasogeza, tukapata mita 1650 kutoka kwenye mita 1200 kwa lengo la kuaccommodate ndege yenye uwezo wa kubeba abiria 48, ndege ya ATR 42. Baada ya kukamilika mradi, ndege ilikuja, ukafanyika uzinduzi wa safari za hiyo ndege kubwa ATR 42 yenye uwezo wa kubeba abiria 48, lakini wakati huo ilikuwa bado ni kiwango cha Molam. Tumeendelea hivyo, baadaye akafanyika maboresho. Enzi hizo tulikuwa tunatumia upande huo, hicho ndio kilikuwa kiwanja cha ndege cha Bukoba hicho, tunajidai nacho hicho. Baadaye akafanyika maboresho, ikawekwa rami, likajengwa hili jengo jipya, tukaanza kutumia upande huu. Hayati Magufuli alipoingia kwenye madaraka akasema haiwezekani nchi ikawa haina ndege zake za serikali. Hatukuwa na ndege ya serikali hata moja. Tulikuwa tunakodi ndege kutoka nchi zingine, lakini vile vile tulikuwa tuna shirika moja tu la Precision Air ambalo lilikuwa ni shirika la mtu binafsi. Kuna mzee mmoja sasa hivi ni marehemu. Baada ya ndege yake kuanguka hapa, siku hazikuwa nyingi na yeye akafariki. Alikuwa anaitwa Mzee Shirima, marehemu Shirima. Ndiye aliyekuwa mmiliki wa hilo shirika la ndege la Precision. Alikuwa na ndege kama 12 hivi. Za kwake, sio za kupewa na mtu, za kwake. Watu wana pesa si mchezo. Kwa hiyo kwa kipindi hicho mtu alikuwa akitoka nje kuja Tanzania, shirika lililokuwa linajulikana ilikuwa ni Precision Air 2. Kitoka huko amefanya booking, anajua nikifika Tanzania kutoka Dar kwenda Bukoba nitatumia Precision. Nikitaka kutoka Dar kwenda Kilimanjaro, kwenda Nairobi, kwenda wapi ni Precision. Lakini baada ya kuingia hayati akasema no, hili haliwezekani, pesa tunayo, uwezo tunao, kwa nini tusinunue ndege za kwetu? Ndio zikanunuliwa ndege za kwanza 4 aina ya Bombardier Q400 zenye uwezo wa kubeba abiria 78. Ndio ndege itakayokuja mtakayoiona. Bombardier Q400 yenye uwezo wa kubeba abiria 78. Kwa hiyo sasa hivi Bukoba tunayo mashirika mawili ya ndege ambayo ni kwa ajili ya kusafirisha abiria. Hatuna ndege za mizigo Bukoba. Tukileta ndege ya mizigo sisi tutabeba nini? Ndizi, mwani, dagaa.
Dagaa ikibeba mara moja tu sidhani hata kama tunaweza tukaijaza. Maana ndege za mizigo ni madege makubwa kweli kweli. Ni makubwa kweli kweli. Na ndege zipo za aina tofauti tofauti. Kuna ndege ndogo, kuna ndege kubwa, kuna ndege za mizigo, na katika mizigo kuna madaraja. Kuna mizigo kama vile gesi, kuna madawa, kuna vyakula. Hivi vyote vina ndege zake. Kama ni ndege ya kubeba nyama, ni kwa ajili ya nyama tu. Kama mnavyoona yale magari yanapita hapa yameandikwa samaki tu, lakini wanaoendesha ni watu. Sasa huwa sielewi. Unasema samaki tu alafu kuna watu. Sasa sijui inakuwaje. Vile vile na kwenye ndege hivyo hivyo, nyama tu lakini kuna marubani. Sawa.
Naona kuna michoro michoro. Hizo michoro ni kwa ajili ya anayeongoza ndege au anayeegesha ndege ambaye ni mimi. Inamsaidia kumwegesha na kumuongoza rubani njia sahihi ya kupita na njia ni wapi apaki ndege yake. Lakini pia inamsaidia hata rubani mwenyewe kuona ni hapa natakiwa nipite, hapa nielekee wapi, ni njia ya kumuonyesha. Lakini pia ukifika pale kwenye hapro, kwenye taxiway pale, una mstari ya yellow imekatiza kwenda hivi kama ni zebra crossing, lakini sio zebra, maana ina rangi ya yellow. Hiyo tunaita hold place au ni holding. Holding inamsaidia ndege kusimama pale kama ili aingie kule runway na aingie apron, lazima apitie holding. Hold inamsaidia kama kuna ndege yoyote inakuja inataka kutua au inataka kuruka na yeye pia anataka kuruka, ina maana kuna ndege mbili, kuna moja inakuja, moja inaondoka. Moja itamsubiri mwenzio kwenye hold pale akamilishe taratibu zake, afu zingine pia ziende. Lakini pia kuna no smoking hapa, kwa kweli haturuhusu uvutaji wa sigara kwenye eneo hili. Lakini pia kuna zebra crossing, unaona, na maana kwa ajili ya wale wapita kwa miguu. Hapa pia kuna wale wapita kwa miguu, watakaposhuka kwenye ndege utawaona wale abiria nao. Hata mtu yoyote akiwa anaingia huko lazima apite kwa miguu, sehemu la kupita kwa miguu. Lakini pia kuna eneo pale nakuambia restricted area, na maana yoyote yule anayetembea kwa miguu haruhusiwi kuvuka hiyo alama ya mstari nyeupe ya kwanza kwenda kule. Huko sasa ni kwa ajili ya ndege tu. Lakini pia kiwanjani hapa unaweza ukaona kuna windsock, kuna wind vane. Hizo windsock ni direction of the wind. It means that inamsaidia rubani kujua uelekeo wa upepo. Na maana anapokuja kutua au anapoondoka lazima aende against the wind, apimane na nini, akinzane na upepo. Lakini mimi pia naye mwegesha inanisaidia kudetermine upepo unaelekea wapi kwa muda gani, na maana napaswa kumwegesha eneo gani. Na maana hili sasa akinzane na nini, na upepo. The same case na wind vane. Naona hapo kazi yake ni kudetermine the strength of the wind pamoja na pressure of the wind. Lakini pia kiwanjani hapo unaweza ukaona kuna nyasi. Kajiuliza sana, mbona naona nyasi? Nyasi kwa ajili ya eneo la kuegesha ndege. Hapo kwenye nyasi pia tunaegesha ndege ambazo zina emergency case. Naposema ndege za emergency, unless ndege inakuja miguu amekataa kutoka.
Sinachukua nafasi hii kushukuru uongozi wa Bukoba Airport kuanzia ofisi ya meneja, lakini Mr. nakushukuru sana. Nafikiri we ni mtu wa kwanza uliyenipokea hapa nikileta maombi yetu ya kwa ajili ya kufanya study tour. Mungu awalipe wafanyakazi wote wa kiwanja hiki.
Asante.
Lakini pili, nitumie fursa nyingine, we ni mwalimu mzuri wa kufundisha. Nafikiri wanafunzi, ukiona maswali yajawa mengi, wanafunzi wanaelewa somo lako. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa kazi nzuri ya kuwafundisha wanafunzi wetu, na nafikiri umetupa moyo wa kurudi. Sisi watu wa hoteli tunasema kinachomrudisha mteja ni huduma. Kwa hiyo huduma yako tunashukuru sana, pamoja na Mr. Pancras, is it?
Anton.
Anthony, tunashukuru sana kwa kitendo mlichotufanyia. Mr. Anthony, nakushukuru sana kwa kupokea vijana wangu au vijana wetu, mimi na wewe. Kwa hiyo Mr. Anthony tumpigie makofi. Lakini pia amjawa wachoyo kwa ujumla.
Mungu awalipe, alinde ajira zenu, zimundu na familia zenu.
Amina.
Lakini pia kwa niaba ya wanafunzi wamefurahi sana. Tunachokiomba kwenu na nyinyi ni wazazi, mlete wanafunzi wenu katika chuo chetu cha King Rumanyika. Chuo chetu cha King Rumanyika, nyie ametueleza, ametupa mbinu za kusoma mambo ya swala ya viwanja vya ndege, masuala ya ndege, lakini pia chuo chetu kinafundisha kozi mbalimbali. Tuna kozi ya hotel management ambayo inalandana na masuala ya kwenye hudumu wa ndege, na ukizingatia airport siku zote inakuwa ina hoteli, inakuwa na masuala ya air ticketing.
Air ticketing na nini na nini.
Kwa hiyo pia na hiyo nafasi tunayo. Lakini pia tuna kozi ya ualimu ngazi ya wale watoto wanaosoma watoto malezi madogo au tunasema nursery teaching. Pia kama una mwanafunzi una nani, tunakukaribisha aweze kujoin katika chuo chetu. Lakini pia chuo chetu kina kozi ya secretarial ambayo tunaita secretary, ambayo ukiangalia inalindana na watu wafanyakazi wanaofanya katika ofisi za ndege. Humu kuna maofisi umeona wana operate. Siku nyingine tukija kuomba field pia, na hilo tunaliomba mtusaidie watoto wetu masekretari waweze kuingia kwenye ofisi zenu kufanya kazi kwa muda mfupi wa mazoezi kwa vitendo. Lakini tuna kozi nyingine inaitwa maendeleo ya jamii, maafisa wa maendeleo au watendaji, maafisa wa maendeleo wanaosimamia shughuli zote za ofisi ya vijiji na kata, na hiyo kozi tunayo. Lakini pia tuna kozi ya uhasibu, tunadili na hesabu pia, na hapa najua mnashughulika na mambo ya mahesabu pia, na yenyewe tunao, mkituomba field pia tunaweza tukawaletea. Kozi nyingine tuna kozi ya, tumeanzisha kozi nyingine ya ufundi bomba maji. Ninavyojua hata hiki kiwanja kina maji, plumbing, hakiwezi kukosa watu wa kutengeneza maji.
Plumber.
Kozi hiyo tumeanzisha, lakini pia tumeanzisha kozi ya decorating, masuala ya upambaji na ususi. Nimeona madada watumishi wa ndege wamesuka vizuri, wako vizuri. Hello. Kwa hiyo pia na wanachuo kimeanzisha hiyo kozi. Kwa hiyo mkihitaji kuchukua kozi hiyo tunaweza tukawapokea. Lakini pia sifa ya wasomaji ni wale wahitimu wa kuanzia form 4 au angalau na ufaulu wa kuanzia D2, lakini kozi ya maendeleo ni kuanzia D4. Kwa swala la mafundisho kozi wale bomba plumbing hata akiwa amemaliza darasa la 7 tunawapokea, wanafanya mtihani wa taifa wa VETA pamoja na mtihani wa national upande wa watu wa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo karibuni sana chuo chetu cha King Rumanyika kinachopatikana mtaa wa Migera, kata Nshambya, wilaya ya Bukoba mjini ambako ni manispaa. Hivyo basi tutarejesha shukrani chuoni zenu ulizozitoa, lakini pia natoa shukrani kwa niaba ya mkurugenzi wa chuo cha King Rumanyika ambaye ni mstahiki meya wa jimbo la Bukoba mjini. Anazidi kuwashukuru na anasema anafanya kazi nanyi bega kwa bega. Kwa lote litakalotokea la msaada wowote yuko tayari kuwa na nyinyi. Asanteni sana, naomba kuwakilisha.
Kwa majina naitwa Sauda Swedi Yahya, ni mwanachuo kutoka katika chuo cha King Rumanyika. Kwa siku ya leo tumekuja katika uwanja wa ndege. Tumeweza kuona mambo mengi, tumejifunza mengi, tumeona jinsi ndege inavyotua. Pia tumekutana na mfanyakazi mmojawapo katika uwanja huu wa ndege ambaye alikuwa akituelekeza mambo mbalimbali, na pia ameweza kutuelezea jinsi wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye ndege vigezo wanavyotakiwa kuwa navyo. Pia ametuelezea hatua mbalimbali katika za kufuata ukiwa unakuja kusafiri kwa ndege. Tumeweza kupita sehemu mbalimbali ambazo wanapita wasafiri. Usiwi kuingia na vitu vya aina ya chuma kama vitu kama sigara, mabetri, vitu kama hivyo huruhusiwi kuingia navyo. Pia ametuelezea uzito wa mizigo unaotakiwa, kwa sababu sio kwamba mizigo yote inaruhusiwa kuingia. Pia ametuelezea historia ya uwanja huu, jinsi ilivyoanza, ndege zinazotua hapa. Ningependa kushukuru uongozi wa chuo kwa kutupa fursa ya kutembelea katika maeneo mbalimbali. Pia tunashukuru uongozi wa chuo cha King Rumanyika kwa kutuandalia ziara za kwenda maeneo mbalimbali.